Najua mwezi relate na ma rich kids sisi yenu mscroll mkipita. Nakula chapo na cabbage na nyama. Do you know someone like me growing up, chapo na cabbage na nyama ilikuwanga ni ya Christmas peke yake. Na hata sometimes haikuwa inakuja na cabbage na nyama, ilikuwa ni chapo, waru, carrots. Ni uongo bro? Si Christmas tulikuwa tunakula chapo, cabbage na waru na carrots. Hiyo ndio ilikuwa main dish. The fact that naweza kula chapo November, I swear to God, hamwezi elewa. I'm so happy. I'm making my inner child happy. Nakula chakula ya Christmas November in my own house. Mungu wewe ake Mungu utanimaliza na baraka. Nataka watoto wangu wakuwa wanakula chapo kila Sunday. Ndio wajue kula chapati na nyama sio privilege. It's a basic need, it's a necessity. Some of us mkiona tuna post kila kitu, msiangalie na wivu, msiseme tuna flaws. Si wivu maze, it's where we come from. Poverty. Poverty. Wewe haki ya Mungu, njaa wewe ni mbaya. Umaskini wewe, nikikushika nitakutoa mbio ushangae. Mi step madhangu alikuwa anapikanga chapo anazifungia kwa kabati nisikule. Unashangaa mtoto wa 5 years chapati moto anaweza kula ngapi? Hawezi kula chapati mbili, atakula chapati moja kwa jiko, chapati moja ingine 4 pieces venye zinakatangwa hivi kama msalaba. Lakini alikuwa anafungia chapo kwa kabati, and that is where I started teaching myself how to steal. Juu kabati yetu ni ile yenye unabang hivi anafunga na kifunguo, but unajua hiyo kabati ukiingiza kisu hapa kwa hiyo kitu ya kubang mlango ni kama rock. Unajua ukiingiza kisu ufanye hivi inasonga. That is where I started teaching myself to steal. Don't call me a thief. Lakini chapati lazima tungekula. Inabidi unaiba chapo. Akikuwa chapo jikoni akipika chapo, akipiga kona hivi unachukua chapo moja unaenda unaficha kwa blanketi. Alafu I used to share my bedroom with our house help. House help usiku anasikia anatafuna. Anauliza unatafuna nini? Hebu ona sahii nakula chapo soft. Mungu naye ni nani? Asha dedi. Nilikuwa ninunue dining table niwaitie shefa wapikie chapo wakuje wakule. Wakikula ile time wanasema, hey, hizi chapo ni tamu. Niwaambie, hey, hebu tukule hizi chapo juu zilikuwa zinafungiangwa kwa kabati. Lakini juu hayuko, acha niwaflosie nyinyi. I'm grateful nakula chapo kwa nyumba yangu November. Si chapo tulikuwa tunakulanga Christmas, chapo waru, chapo cabbage, waru na carrots. Hiyo sasa tumefloss mbaya. So achaneni na sisi, leave some of us alone bana. Usiangalie na wivu, chukulia kama motivation venye tu tulisema. One thing I'm gonna make sure watoto wangu wanakula chapo every Sunday. Hii chapo ni nyororo soft, si kama hiyo hizo zenye walikuwa nafungia kwa kabati zinakaa kama
Sakramenti.
hata si sakramenti. Hizo ni chapo ngumu kama hiyo roho yao. Acha nijibambe. Hizi chapati ndio walikuwa wanafungia kwa kabati ati tusikule, ati juu si ni step children kwa hiyo boma. Acha kwanza ni spanks islap kwa matako kumamake. Hizi chapo nazikulanga na hasira mbaya.
By the way, chapati is my favorite food. Hizi chapati zilikuwa zinapikwa zinafungiwa kwa kabati nisikule. Sasa nakula venye nadai. Ni chapati si ni soft. Hebu angalia. Usiwahi dharau mtoto wa mtu wewe. Juu umeolewa kwa boma ya mtu, umepata watoto, usijione ni kama wewe ni special ama ni kama watoto wako watakuwa special. Hao watoto wenye walikuwa special sasa ndio wananipigianga simu. Hey, sis, nimekumiss. Niweke 300. Sasa hiyo 300 mimi naikula sahani moja na si feel shit. Anyway, usiangalie na wivu, angalia kama motivation. If your stepmother out there and you're treating your stepkids like trash, just know they will grow up. Na hiyo mahesabu unampigia unaona hawezi kuwa shit. Mungu ni wetu sisi wote. Wacha nikule chapati. Mi by the way siwezi date mtu ajui kupika chapati. Siwezi. My inner child is happy. And I'm so sad my stepmother died last month. Nimeishi kuambia Mungu lazima nipatie ile dining table yenye unafanya hivi. Uhitaji kusema ni pass me the chapatis, pass me the salad, pass me the salt. Unaifanya hivi ni kwa niwaitie chef wakuje wapikiwe chapo. Saa zile wako busy hapo hivyo wanadigi niseme hebu tukule hizi chapo bana zilikuwa zinafungiwa kwa kabati hatukuli. Lakini juu Mungu amemchukua, my father will have to bear the torture. Okay? Anyway, if your stepmother out there, usiangalie mtoto mwenye ulipata kwa hiyo boma umdharau, uone hawezi kuwa shit. Mungu si mama yako na Mungu si nyanyako, sawa? Those kids that you despise, those kids that you look at and box them in a certain box and think they can never amount to anything. Watakusurprise. Sasa najua budangu na step sistangu na step brother wangu wananiangalia nikikula chapo anashangaa form. The best way to get back at people who think you can never amount to nothing is to be successful. Chakula ya Disemba tunakula Novemba. Tunakula kila weekend kumamake. Oya. Usipate kama umeamua kukua stepmother kwa if you decided to get married to a man with kids, don't treat those kids like they are buttocks ama ni buttocks. Usiwatreat vibaya. Tutakuwa na Mungu ni wetu, atatuneemeshea neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Na sisi ndio tuko. Hizi chapati mlikuwa mnafungia kwa kabati. Look at it, very soft. Mlidhani hatuwezi kula chapati kwa nyumba zetu. Na kula chapati na nyama na cabbage kwa nyumba yangu. Na nyinyi mlikuwa mnatunyima chapati dengu. Sijui chapati na cabbage na waru na carrots. Wewe. Mungu ni wetu sisi wote na sisi ni watoto wa Mungu, na hata Mungu anajua hatuna backup plan. Backup plan yetu ni Mungu peke yake. Achaneni na sisi bana.